Aliyekuja kuzuia ubagazaji ule wa rasilimali za Watanzania na za jeshi la polisi si mwingine, ni mtu anayembeza kwenye kambi yao ya CCM mtandao, ni John Pombe Joseph Magufuli. Nimemsikia Mheshimiwa Rais anazungumza kuhusu nywa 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 nywi nywi nywi. Nikasema mtu mmoja anamsaidia rais, labda wale wazee wale washauri Bulembo, Omar Haji Heri pamoja na Luwavi, wawe wanakaa na rais kwa unyenyekevu, wamsaidie rais. Ni baba yetu na mama yetu. Hizo jinsi zote anazichukua rais. Huwezi kwenda kuwaambia watu kwa lugha kama ya kubana pua, nywa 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 nywi nywi nywi, ni mwiko. Wale watu ndio msingi wa mamlaka yote. Hata uamiri jeshi mkuu wako hautakiwi wala kujitambulisha, hautakiwi kujitambulisha, umetoka kwao. Nimeona mara kadhaa, unajua mara kadhaa rais amewahi kujitambulisha, niliyesimama hapa ndio rais. Inawezekana wasaidizi hawakumwambia. Yule Brigadier General Shauri, nafikiri anaitwa hivi, pale nyuma yake Kiingereza anaitwa ADC, AD Camp, Kiswahili wanamsema mpambe. Yule sio mlinzi wa rais, yule ana kazi moja kubwa, kumtambulisha rais wetu na mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu, kwa sababu hapa Tanzania hakuna mtu mwingine awaye yote ambaye anaposimama nyuma yake kuna Brigadier General amevalia uniform ya jeshi nyuma yake, isipokuwa amiri jeshi mkuu. Hata asipojitambulisha, ukimuona Brigadier General kasimama nyuma ya mtu anazungumza na nini au anatembea, huyo ni mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu na rais wetu. Nitaka mfahamu hilo. Kwa si vizuri Mama Samia, unapoenda kwanza kujitambulisha tena, inaonekana unatufokea na hatuja kukosea, unatutisha, na wewe hutishi, kwa sababu anaitisha ni Mungu peke yake.